The Bible says that we don't need to be anxious about anything.
Tusije tukajisumbua kwa lolote.
But in everything, by prayer and petition,
Kwa kila kitu ni ombi na pendekezo, tuweze kujulisha Mungu mahitaji yetu.
we make our request known to God. The Bible calls us to pray continually.
Biblia inatuita tuombe kila wakati.
1 Thessalonians 5:17.
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
The Bible says, give the 5:17, pray continually.
Omba kila wakati,
The Bible says we pray persistently.
tuombe kwa kufuatanisha.
Hallelujah.
Bwana atukuzwe.
The Bible book of Luke chapter 18.
Luka 18, ukisoma mstari wa kwanza,
If you read from verse 1, Jesus wanted to teach the disciples
Yesu alitaka kufunza wanafunzi kwa nini wanafaa kuomba, na anawapea habari hadithi
on why they should pray and not give up. And he gave a story on the persistent woman.
kwa mtu aliyefuatanisha. Mwanamke alifuatanisha.
Mwanamke ambaye alifuatanisha. And the Bible says there was a woman who came across in a certain town.
Biblia inasema kulikuwa na mwanamke alikuwa katika wakati fulani, kulikuwa na jaji fulani, kulikuwa na hakimu fulani, na kulikuwa na msukumo ndani yake.
There was a judge who neither feared God. But there was this persistent woman. And this woman was persistent enough until the judge said, even though I don't fear God or man,
Huyu mwanamke amefuatanisha kutosha. Hakimu akasema, hata kama mimi siogopi Mungu ama mwanadamu, nitakusikiza siku ya leo.
I will heed to your request. And now Jesus said, if this judge could say that,
Na Yesu anasema kama huyu hakimu anaweza sema hivi, ni hali gani, ni jinsi gani Baba yetu wa mbinguni anaweza kujibu ambao wanaenda kwake usiku na mchana.
how much more our Heavenly Father would reward them to those who come to him day and night. Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
Prayer is a command.
Ombi ni kuamrishwa.
Prayer is a commission.
Ombi ni kazi.
And because of that, Jesus Christ,
Ni kwa sababu hiyo Yesu Kristo
the firstborn,
mzaliwa wa kwanza,
the Son of the living God,
Bwana mtoto wa Mungu wa milele, kwa maisha yake
in his life, he prioritized prayer.
aliweka mbele maombi.
Prayer was his first priority.
Maombi ilikuwa ni jambo lake la kwanza.
It was a meal that came before he took the breakfast.
Yes, ilikuwa ni chakula zaidi ya chakula za mwili.
John chapter 11, from Mark chapter 1, 35, the Bible says, very early.
Marko 1:35, asubuhi na mapema, Bwana atukuzwe, akaamka na akaenda mahali kando palikuwa pamejificha ili aweze kumwita Bwana.
Hallelujah. He woke up and went to a solitary place that he may call upon God. Together with that,
Letu leo pamoja nasi si jambo la si bure
it is not in vain for us to wake up and seek God.
kuamka mapema na kumtafuta Bwana, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anaweza kutupea,
Because our Heavenly Father, He rewards us. He rewards us when we pray.
anatupea tunapoomba.
When we pray, our Heavenly Father is gracious enough to give us what we ask from Him.
Tunapoomba, Baba wetu wa mbinguni yeye amejawa na utukufu na anapendezwa na kutupea tunachohitaji, na tunashukuru Bwana.
And we thank God that after a few minutes ago,
Na dakika chache zilizopita kuna dada wengine wamesimama hapa na wameweza kutueleza na wakasema, niliomba Bwana na amenifanyia.
there are some sisters who were stood here and they gave thanks. And they were saying, I pray to God. He has done it for me. And that is the reason why I am here today to give thanks.
Na hiyo ndiyo sababu niko hapa siku ya leo ili niweze kushukuru.
Even ourselves, even if we did not come here, we are witnesses
Hata sisi wenyewe, hata kama hatungeweza kufika hapa,